Mickey amechoka na kelele za TikTok. Yeah. I don't go online in the night. I go to sleep. And you know what? When I go to sleep, he is louder than everybody else in the house. He has turned day into night and night into day, which cannot work. In Germany, you are allowed to scream and do everything until 10 in the night. Then you have to go to bed. That is how it is. And you know, guys, most children who are so privileged and think you owe them all the time, they always end up very badly in real life. Because you know what? Everywhere they go, they feel like they should be the first. They are better than everybody. They should be treated in a certain way. And that is how they end up being alone in the world. Nobody wants nothing to do with them. I have a brother who used to have the same behavior. When my dad bought bread, zile mkate za kitambo, he used to be so entitled. Alikuwanga anachukua zile super loaf, ilikuwa inakatwanga ile ya juu kubwa kushinda zingine. Mkate ikinunuliwa, he was always the first. Anything being done, he was always, yani, he was entitled, privileged, he was shule, he was given the best, everything. Now as we are talking, he is the last in the family. Yeye ndio wa mwisho. And that is what is going to happen to this one, because amechukua tabia za huyo ndugu yangu. What is happening? What is happening? Me, when I went to Raila Odinga's father's home, I realized something. I'm a Luo, and I can tell you what I noticed. What is eating up that family, the Odingas. Where is my lipstick? Do you realize that the Odinga family, it is withering away? The home is almost empty.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Fanya hii tap tap, it was brought for fun. The way you guys are turning it is making people run away. And that is the truth. Tap tap is not interesting anymore. Am I lying? Nimedanganya? Hebu mnijibu hapo. Juu ujinga ndio sipendangi. Tap tap is dead. Because people made it business. Moko luongere ni queen of tap tap. Hata mna haya. Queen of cheer. Hey. Hao watu wanatumianga tap tap. Please stay away from my screen. Mimi ni content creator. Na hii tap tap ndio imeharibu hii content creation. Eh? These gifts were meant for watu wana create content. They have forced us to join tap tap because you will create content and you will get nothing. Ok inyal create content on TikTok now because TikTok has been turned into tap tap.
TikTok is meant for fun and enjoyment and watu wako na stress wakuje wa release stress, wacheke, waone mtu crazy crazy hivi akifanya mambo yake. Hii yote mmeharibu because of tap chieth. Wameharibu. TikTok used to be interesting. TikTok used to be a place of storytelling and having fun. Ok tap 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 maro kombe. Waol. Kik umiya luong nu police. Kadwa wach. I'm just irritated. I'm very angry. Wacha nikule ko. Nipoeshe hii. In fact, I'm sweating. Wacha nitoe nguo. I'm sweating. Hata naweza kuku nini collapse juu ya nini. And tap tap maro kombe. Jo Nigeria tema koro ketha ketha gini chuth. Ma ja Nigeria kochiew gokinyi to ne onyesha makende ndio hiyo. Hey, hey, hey. Nyonga mamako ananyonga. Haya sasa enda ulete mtoto, piga ngumi. Nigeria will do anything. Like when TikTok was not there, people were not eating. Why are we being so uncivilized on this app and behaving like we are paupers 24 hours? And the real paupers are on the streets. Kogwen ji osemondo. Waol. Sani en Christmas. Kuja tap tap hata 1 hour or 2 hour. Useme hii pesa ni ya watu. Wacha wakakule Christmas. Nitarudi after Christmas. Hii ni maji. Ah. Guys, we have drained people's pockets. Literally. Some of them will even write for you. Mimi niko na kamzungu kameniandikia hapa. I cannot gift you until next year. And you know what? She's feeling bad. Akinionanga live na hizi kuni gift. These people even feel guilty that they cannot gift us. And I'm telling her, it is okay. You don't have to. Gifters are literally running for their lives. We have drained this app. Tap tap imeisha. And that is the truth. Because people have become greedy. Hii tap tap sio kitu, sio ofisi ya mtu utakaa 24 hours. Tap tap. Urudi. Tap tap tena. Yani the whole day. Ini na tap tap. Ini na kagima en office. Hey. Hii ni pesa ya watu bwana. People are working hard for this shit. En tap tap maro kombe. Mok yuweye. Ma en wuor moa kure. People are too greedy on this app. Hey! Hey! Yawa. Ok kawe kata break. Ukichukua break itafungwa. Eh? Ukichukua break itafungwa. Guys, mimi nilifungua tu live nichekecheke na nyinyi kidogo, ning'are nitoke. Ghafla bin vu, jo tap tap osedonjo. To jo tap tap gi, mi natumia iPad Inafunga screen yote, mtu akituma request. You cannot read comments. You cannot continue with your what you are saying. You are just distracted. This is Christmas time. And tap tap mar okombe. Ma ng'ato kawe kata break. Eh. We are making gifters to run away from this app. Nikech kiny ka gift oduogo anakupata in the same spot, and then the technical professional tappers, they are never rich. They don't buy a thing. Somebody comes in the same spot with the same shit every day. Mpaka gift anashangaa, I gave you a lion, I gave you a universe, so you are not changing your life anytime soon. Huh? Hii ndio tactic ya kupata pesa na kupata na kupata na kupata na kupata. Si unaweza kuleta kwa gifter hata umenunua closet hivi kama nyako. At least you have a change. At least hiyo pesa umepewa umefanya nayo progress. Showing somebody your progress does not mean that hautapewa. Eh? Showing somebody you are a pauper 24 hours inaonyesha how dishonest you are with the money you get. And it is not that people are stupid. People know how much money everybody makes here online every day. So me, I see Tap Tap vanishing. TikTok was meant to build content creators, but I don't know what is happening. I don't know. I didn't even want to talk about Tap Tap because it's none of my business. The thing is, don't bring your shit at my doorstep. What I know, you can't control people in this app. Yes, Nancy, I don't know what. I will control anybody bringing their shit on my platform. Sawa. Don't send that shit on my platform. I will play Tap Tap when I want to. Sawa. Don't bring it here. Wewe kama unaenda kutap tap, enda utap tap. None of my business. Just don't bring it here when I'm not in the mood of doing that shit. Unaongea hivyo na umeweka goal ya almost 30K. Do you know ukiwekanga goal ya jana itaka mpaka the next day? Na wewe unanisomea kama nani umbuai? Nimekuambia ucheze na live goal. Umesikia hata nikikwambia tuma at me? Umesikia hata nikikwambia cheza sijui na gallery? Anatieno. Abro padi. Abro padi. Upoteze fahamu. Enda ukasomee mamako guok. Hiyo live goal nimekuambia utume. Iwinja kawacho nini tucheze na live goal? Abro padi mine sulwe. Guok. Enda ukapange watu wa kwenu. Sasa ni Christmas. Dhi nyiewe kata ni meru gweno. Ocham. Chieth. Don't make me lose my focus. Oh. And live goal ne moneno. Ok owinj kata gima wacho. En odonjo to live goal ne moneno. With some cheap phone ma ok onya kata nena malong'o. Live goal ne modich go. What I'm saying is the truth. Punguzeni kuibia watu. Juu tap tap ni kuibia watu. Na hata mimi am part of that. Hey, to limit. Limit tu kidogo. Hey. Yawa.
Gik wasunge gi be ola. Koro magi tang'. Tichiew to tap tap, tap tap, tap tap. So they don't even change their lifestyle. Kama ne ng'ato chake tap tap ema ng'ato nitie for the next 10 years. Nigi tap tap. Pesa gi jitero giga kanye? Hizi pesa za tap tap. Chieng' ma ukianguka hapa na hii tap tap ukufe. Pesa umekuwa ukipeleka wapi? Ufind tu unaenda kuzikwa. Hebu mtuambie hizi pesa mmeweka wapi? They behave like paupers 24 hours. Kineno Emeka, tiwuore ng'ama pok noneno kata siling. Useneno Emeka, pok noneno kata siling. Teja Nigeria mosekawo pesa kamokawo monego bed ni osegero kata mansion. En odhier sate. Emeka onge go 24. Let me mind my shit. An mane ko gima nokela. I came here, but I have lost my voice now because I'm shouting. Now, how am I going to recover my voice? Sijui hizi vitu hizi. Nikakunywa maji moto, itarudisha sauti. Nikaweke mpaka honey on it. Hebu tuende. Nikakunywa maji moto. Jana Mikael alikuwa ananisomea. Sijui tulikosana. Nilikosana na yeye na Mikael jana. Unajua what the boy was telling me? Well, let me tell you what Mikael was telling me. Wait. Jana tulikosana na Mikael. Tukaanza hapa kupigana as usual. We fight as usual. Very hard. Na I think he mentioned something na nikamwambia unaongea hivi na hiyo TikTok ndio inakulisha. Sijui ni nini. Something he said something ili ni irritate. Do you know what he told me? At TikTok. TikTok, TikTok, beggar. Hey, beg, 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 beg. Tap, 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 beggar. That is what he was telling me. And that is the truth. That is what we show our children. Mtoto akikutukana hivi utamwambia nini? And that is the truth. Alikuwa ananiambia wewe unaniambia nini beggar? Kwanza alikuwa anaingia utap tap ukaombe na huko. That is what we teach our children. How useless we have become. Hebu niwaambie guys, mimi nimeingia TikTok as a content creator. And you know what? I got used to depending on Hizi gifts. Kusema tu kweli, I started TikTok as a content creator. Pure content creation. Na mkanizoesha, kunilisha, kunipatia, kunipatia. And at some point I realized these gifts are not coming anymore. Because of why? Kuna kitu inaitwa tap tap. Kuna mtu sitaki kumtaja jina hapa juu atachukua voice yangu atengeneze nayo video. But that person, I think, wacha hata nisiongelelee hiyo story. Hata nikunywe maji ya ndimu nirudishe sauti, alafu nikaoge. I go and take shower. Anyway, I think TikTok is going down faster than we thought because of greed. Watu wako na njaa. Hata ukiwapatia leo watarudi ni kama hawakupata. Hii ndio kitu inaenda kuharibu TikTok. And you know what? TikTok was meant for content creation. Mkuje hapa niwapatie story ya jaba, mcheke, mpige somersault. Then you reward me for that shit. Alafu turudi session nyingine tena. Tupige story. Hivyo. All that is dead because nobody is going to tell you their stories for free. Na kalale njaa. So when we content creators realized we are not going to get gifted anymore, that is how we entered into Tap Tap. Na mimi sijakaa Tap Tap sana. Nimeingia Tap Tap October. October, November. Now we are in December. And what I can tell you is people are greedy. Kwa hii kitu inaitwa Tap Tap. People are greedy. Mimi naangalianga hii Tap Tap nasema we, when I started it, it was fun. Ilikuwa fun. It was okay. But when people realized I am picking up on the tap tap, walikuja wakanizibia, wakaziba, wakaziba, wakaziba. Wakasema ukuli. Ulishakula ya kutosha. So I'm like, kwani content huisha? See, we can still continue doing content. And we should be a brother's keeper. Kwa hii app. Hii hapa kuna kukeep each other. Hii app ni kukate shingo upotee. Na mimi ni kule. Hii app na watu watauana kwa hii app. It's just a matter of time. Anyway, hebu acheni nikunywe hiyo nini, nirudishe sauti. Nimeshout. Nimeshout. Eh? Mimi vile niliingia nini? Vile niliingia tap tap the first nini? Hebu nitengeneze nini? Dawa ya hii koo yangu. Nataka kutengeneza. I want to make concoction. Guys, vile niliingia hii tap tap, it was fun. I loved it. Until I realized it is not fun anymore. Nitakuja ku open up. Kuna kitu ninangojea. No matter how long it will take, there is something I'm waiting for. It is just a matter of time. Hebu tutengeneze hii concoction. Nikunywe. Mmesema itanisaidia. Maji ya ndimu. Warm.
Tap Tap has killed the content. We have lost so many content creators because nobody is getting nothing for their content. We used to have a lot of content kwa hii app wa Kenya. Mnakumbuka? Some of them used to mimic. We? Magifta wametutoroka. Do you know that? They just feel like we want gifts from them all the time. Sometimes unataka tu kuconnect.
Mal leiser sein morgens. Keiner kann schlafen wegen dir.
Michael, it is 9:50.
Ja, jeder will schlafen. Sei mal leise.
Huyu ni mtoto wa 13, guys. Na mimi ndo nalipa rent. Can you close the door and go away, please?
Ja, dann halt deine Fresse.
Ich habe keine Fresse, ich habe Mund.
Doch, hast du.
And if you continue like that, I'm gonna call the police on you.
Ach, jetzt lachen dich wieder aus wie letztes Mal.
Yeah.
Ja.
Just leave, please.
Na, dann sei leise.
Yeah, I'm going to be Liza.
Dann sei leise. Ja, dann sei leise.
Close the door and go. Huyo ndio future ya huyu mtoto. Mpaka namhurumia. Ukiona mtoi wako ana behave hivi, jua there is a big problem on the way and it is nothing to laugh about. Niliwaambia juzi. Niko na ginger lakini siweki. He lacks respect. That is how German kids are. Kwanza ukipata ule anakupiga, anakuweka ngumi. They even beat parents. Anasema ni nyamaze, nampigia kelele, analala. Analala juu jana hakulala mapema. They stayed awake all night. Hufai kutandika, utapelekwa kotini. Ati nampigia kelele. Unajua mpaka amenitusi. He's used to abusing me. Mpaka mimi nashindwanga umtoi. Huyu mtoto ako na future kweli? Nasikia kiscream. We, I'm sweating. Hebu msiniangalie suruali. You've allowed that. No, I have not allowed that. Hata budake ametoroka cause the dad is scared of him. Hataki anything to do with him. The boy has just become, I don't know, impulsive. Even Robin was rebellious, lakini not to this extent. Hiyo ni stage, but hii yake hapana. Huwezi chapa, not allowed. He used to be good. He used to be good. Nani ametulia? Sarah used to be the same. Sarah used to be the same. Sarah siku hizi ametulia. So, where were we na history ya kutap-tap? Nilikuwa nasema nini? Yeah, gifters are running away from us because it has become too much. You know, we are not giving them a break. Hawapumui. Na unajua kuna wale mtu washakupenda haizi kukudisappoint. So.
So anaona tu, wacha nitoe, wacha nitoe, wacha nitoe. But we can also slow down. There's nothing wrong with slowing down for these people. Hii pesa inatafutwa bana, haiokotwi. I have my German boy, nilichapa akanishtaki. Mimi huyo aliniambia atanichapa nizirai. Captain Maggie, hi. Good morning, how are you? Huyu aliniambia jana nitakuchapa nizirai. Saa hizo nilikuwa nimemshikia nini? Gumi hivi. Aliniambia try me. Try me. Na mimi na mangumi zangu hapo. Unajua mimi nilikuwa namfanyia hivyo juu nilijua Robin ako around. So I was like, aambia nitakuchapa uzirai. He is, I don't know what's up with him. I don't know. And it is not funny. It's not funny. He needs guidance and counseling. He's already getting that from social workers. He's already, and when he's with social workers, he's very good, 100%. And when they just leave, he is somebody else. Mickey amechoka na kelele za TikTok. Yeah, I don't go online in the night. I go to sleep. And you know what? When I go to sleep, he is louder than everybody else in the house. He has turned day into night and night into day, which cannot work. In Germany, you are allowed to scream and do everything until 10 in the night. Then you have to go to bed. That is how it is. And you know, guys, most children who are so privileged and think you owe them all the time, they always end up very badly in real life. Because you know what? Everywhere they go, they feel like they should be the first. They are better than everybody. They should be treated in a certain way. And that is how they end up being alone in the world. Nobody wants nothing to do with them. I have a brother who used to have the same behavior. When my dad bought bread, zile mkate za kitambo, he used to be so entitled. Alikuwanga anachukua zile superloaf, ilikuwa inakatwanga ile ya juu kubwa kushinda zingine. Mkate ikinunuliwa, he was always the first. Anything being done, he was always, yani, he was entitled, privileged, he was shule, he was given the best, everything. Now as we are talking, he is the last in the family. Yeye ndio wa mwisho. And that is what is going to happen to this one, because amechukua tabia za huyo ndugu yangu. Hana future huyu. If you cannot listen to your parents, you cannot listen to your teachers, you cannot listen to anybody, the world is waiting for you. Me, I will not even try hard to discipline mtu kama huyo. The days are running so fast. Soon he's going to be 18 and we are done. And the world is out there waiting to discipline such people. Yeah.
That is what it is. I've really tried. I have to be part of his life. So I am not part of his life. I'm not part of his life. You see me going for disco and bringing men in my house. Guys, kids are difficult, especially teenagers. Don't judge. I am so glad I have two easy kids. My firstborn is very responsible, going to work, clean, doing his own shit. My secondborn is very quiet, composed. She's also a teenager. I am glad at least I have two, I don't know how to say it. What if I had all the three of them messed up, ningedu? It could have been too much for me. Mtu anasema I should do more with him. What do you do with a 13-year-old boy? He's in a football club. He goes for his football. He has friends. He goes to the cinema with his friends. What do I do with him? Again, on top of that. All I know, children who don't listen will not have it easy in the future. And that is the truth. If you're not listening to your parents, the world is waiting for you. That is how simple it is. And the world is not easy either. The world is so mean. Utatamani mama yako. Utasema ule mama yangu mjinga. I wish she was around. How many people want their parents around and their parents are no longer around? How many? Hiyo glass straw kwa dangerous. Everyone is saying this straw is dangerous. I've been using this straw for so long, for so many years. Hizi sio kama hizo zenu za Kenya. Zinapasuka easily. And guys, I don't want to talk about Michael. It's enough. It's not even necessary. So, hebu turudi hapo kwa nini? Kwa tap tap. Let's go back to tap tap. Tap tap the screen. Tap tap, send roses. Why is my screen clapping? Guys, me, I am not a hurry to discipline or I don't want to talk about my son. Please, let's do something else. Nyako Iron Lady. Guys, have you seen some lady ranting from the Odinga family? Some old lady. Ranting about the Odinga family.
On TikTok, ranting about Ida and whatnot. What is happening? What is happening? What is happening? Me, when I went to Raila Odinga's father's home, I realized something. I'm a Luo, and I can tell you what I noticed. What is eating up that family, the Odingas. Where is my lipstick? Do you realize that the Odinga family, it is withering away? The home is almost empty. Everyone has died in that home. Wamebaki watatu so far in the whole family. That home is almost being inafungwa very soon. Eti alisababisha failures za baba na, but that is part of life. Anyway, guys, in a family you will always find that one person who is disgruntled with everything. I don't want to comment about anything that lady is talking about on TikTok. It is not my business. But such relatives can be tamed, being that Odinga family, there is billions and billions of Kenya shillings. Giving that lady some few change to keep her mouth shut is not difficult for Ida. And in this scenario, I think Ida can do better to keep that woman's mouth shut. Ule mwanamke ni njaa inamsumbua. I can see a lot of pain and bitterness in her. And the things she's complaining about, Ida Odinga can take care of it. And I say and I repeat, Ida is a very greedy woman. Chukueni hii mkaeka kwa blog. Ida was the, I don't want to talk much. The thing is, Ida is greedy. A very greedy man, greedy woman, period. And she can do better. Thank you. Hiyo ingine tutaongea siku ya kura ikifika, not now. She can tame that woman to stop talking by just giving her some few change to live good. I don't imagine that Raila's family has somebody in tatters suffering somewhere in the villages of Siaya. It is a shame. Ida Odinga, you can do better. Uko na pesa ya kutosha. You can do better. Ida is a very greedy woman. Imfikie, nimesema. Thank you. Na hiyo story imeisha. She's greedy like Nyako. Koma. The husband was also greedy. We are not talking about Raila. Raila is dead. And now we are talking about Ida. Raila is dead and let the dead rest in peace. We are not talking about Can you deal with the living?
Ida Odinga. Hey, Ida Odinga is greedy. Hey, that woman is greedy. Mimi sijaona mtu ako na pesa ku greedy kama huyo mama. Naogopa nini? I'm talking about somebody's character. Sio ndio tabia yake ama ako na ingine? Ako na tabia ingine. That is a character. Scrutinizing somebody's character no, bila kumtusi hakuna shida. Poa. Kuna mtu ametoa ngoma gani hiyo? Wacha mdomo. Niwache mdomo. Yeah, there is a woman who is talking about Raila Odinga's family, and it is not funny. Those things the woman is coming out to tell us here. Jakom was a respected man who should remain respected. And we are listening to some very weird accusations here that is bothering me. You know? Me, I know the mistake Jaramogi did was to bury an inherited wife in his own compound. That was a mistake that he should not have done. I don't know how our grandfathers, our forefathers used to do that, but I think that was a mistake. And it is a mistake that has really costed his family. In Luo community, you don't bury inherited wife in your compound. You don't do that. Eh? Chi atera. Chi atera ok ik e dala. Chi atera iko kuma nokende, kuma notede. Idwoko kuma notede, kuma notede. Can you believe Jaramogi buried inherited wife in his compound? And that home, almost everyone is dying. Almost. You don't bury chi atera in your compound. You don't do that. And then you know what, guys, you can have wise people. You can bury wise, you can have wise people. Even Solomon was very wise in the Bible. We have a lot of very wise people in the Bible, but at some point they lost it because kuna tumakosa walifanyanga. Kuna tu tumakosa mtu anafanya inakuwa downfall ya huyo mtu. Alois Wamwai, I was looking for you and you were nowhere to be seen. Yesterday, I even called you. You were not picking your phone. You mean second wife? Which second wife? No, in Luo community, we inherit people's wives. Yeah, ukisikia kuna village bwana amekufa na amewacha bibi kama ni mdogo, unaenda unamchukua. If you can take care of that woman, you become, unakuwa husband. You inherit the woman, you become their husband.
Ukiwa na haja yako ya ngono unaenda unamaliza na yeye. So the practice is still being done, but because of hizi magonjwa mingi mingi it has reduced. Yeah. That is our culture. That is Luo culture of taking a woman that has lost their husband and owning them. My grandfather did that a lot, but he never buried any of them in his compound. Anyway, I knew what is happening at Odinga's family, but I'm just shocked that Odinga's family, some of them are disgruntled and are coming here with secrets that nobody knew, and it is not funny. It is embarrassing. Kama hamjui hiyo channel, wacheni niwaonyeshe mkasikize. Wait, let me bring my other gadget. Sarah, Mr. Vack, are you awake? Yes.
Yeah.
Haya, nani ametuma pesa ya unga? Shiro. Shiro ametuma pesa ya unga, guys. 5,600. Pesa ya unga ya kupikia watu wa street. 5,000. 5,000. Mi hata sijui unga ni pesa ngapi. Unga ni pesa ngapi bundle moja, guys? One bundle of nini? Alois, Alois ako hapa. Alois, kama uko hapa panda. Alois, if you are here, panda juu. Tutengeneze hii biashara iishe. Alois, I love your glasses. Thank you. She is not here. Alois hayuko hapa. Let me call him. Sinai, I thought he was here, ma. Let me go and take a shower and go out. It's getting late. Alois. Alois.
Hello, ni aje?
Poa. Kwani uko busy 24 hours?
Si unajua ni sikukuu.
We pia umeingia tap tap.
Hapana.
Jana si nilikuwa nakupigia simu uko tap tap.
Nice to meet you. Where you been? I could show you incredible things.
Sasa hii ndio mnapigia Alois simu, guys.
Hello? Unanisikia?
Mm.
Oh, niko hapa. I hope si hang, si ndio?
Mm.
Oh, ulikuwa unauliza unga badala moja ni pesa ngapi?
Yeah.
Mi mostly hutumia soko, soko inakuanga mzuri.
So unaenda kupika nini chakula huko kwangu, si ndio?
Mhm.
Ninanunua kila kitu.
Yeah.
Nafaa kununua nini?
Ni chapo peke yake ama ni chakula zote?
Chapati peke yake.
Oh, sasa unanunua unga, mafuta. Si vitu za kupika ziko?
Si unakuja na vitu zako, si wewe ndio mpishi?
Oh, na ni wapi?
Buru.
Okay. Yeah, naweza tafuta mtu tunakuja na yeye.
Unanipigia how much?
Si ile tu bei nilikwambia.
Guys, baba Wangechi watu wamekataa. I don't want trouble. Unajua pia mimi ninaomba ndio hao watu wakule. I don't want trouble with people. Watu wamemkataa baba Wangechi.
Hiyo place yenye tunaenda kupikia ni is just ni hall ama?
What do you mean ni hall?
Hazina ina hakuna hizi mavitu za kupika kama hizi rolling nini rolling stick nini nini hizo.
No, si hall, it's ni nyumba lakini haijakuwa furnished bado.
Oh.
So hizo nini hizo vifaa za kupika chapati hatuna.
But still But what if nipike alafu ni deliver?
No, we want to see you cooking the chapatis on camera.
Si bado nitakuwa tu hapa kwa nini kwa kamera.
Guys, which one is better? Aya, umesikia? Unaweza pika kwako alafu udeliver.
Yeah, naweza pika tu alafu then tuna deliver.
Na unajua unapika chapati inatoshanaje?
Uh-uh.
Bundles mbili.
Yeah, uliniambia lakini size
Mm?
ni hizi za kawaida ama tudogo tudogo?
Si kawaida.
Oh, it's okay, it's okay.
Bundle moja inatoa chapati ngapi?
Okay, packet moja kama ni hizi za kawaida, kama tuseme ni za kukula mtu ashibe, packet moja inatoanga 23 packet, one packet.
Mhm.
Ya sasa unaweza calculate 23 times 12.
Hebu ni calculate. Aya, so nikutumie pesa ya unga.
Sijui ni pesa ngapi unga bundle moja. Cause unga moja inatoka I think ni 170.
Si ucalculate basi uniambie.
Si we can get them from
Juu pesa ishatumwa hapa ya unga.
oh, Alois can really cook but bundles are obrotieko sitapiga peke yangu, sitakuwa wawili. Bundles mingi, bundles mbili ni mingi, tutapika wawili. So guys, si mnaweza sema ni how much bundle moja? Bundle ni 2K,
What's happening?
2200.
We utaenda ulizie cause utanitumia receipt. I'll send you the money. Utanitumia receipt.
Yeah, nitaenda nikuulizie then nikuambie nikunini nikutumia nitakutumia kila kitu. Ni unga, mafuta, makaa na sukari, chumvi na packaging. But packaging tunaweza packaging si shida. Si ni sawa?
Mm.
Yeah, so let me confirm, acha ni confirm price. But wholesale wanakuanga cheaper. Acha ni confirm kwa wholesales.
Aya, you are cooking tomorrow in the night. Juu hiyo chakula inasaviwa tarehe 25.
Yeah, you told me.
Yeah.
Yeah, it's okay.
Yeah, mimi naona apikie tu kwa site, it's better. Hii chakula ya kubebwa bebwa, I'm not comfortable with it. Na hapo hapo kwangu niko na makaa tayari.
Whichever, it's okay. Kama Ona jiko uko nayo?
Eh, na niko na jiko pia.
It's okay. Venye wata suggest ndio tutafanya. But unajua mimi nikiwa kwangu nitapika na gas. Niko na kale ka gas kadogo ka kunini. Ka gas kadogo kale ka kupika. Ni kupika tu na kupeleka.
Hata mi niko na gas. Hata mi niko na gas.
Okay, sasa whichever suggestion nitachukua, it's okay.
It is better juu hiyo ku transportation guys, it will be messy for me. I don't want that. Nine, I don't want that. Guys, kuna kitu inaitwanga food security. I know you don't care about that, but I do care about that. So, Alois, we utaniambia alafu nitakutumia do ununue unga
Aha.
upeleke hiyo place ninakaa, alafu utapika kesho jioni.
Yeah. Okay.
Yeah.
It's okay.
Aya, that's it.
Ah, it's okay. Thank you.
Ah, you're welcome. Guys, there is somebody who has sent money for kununua unga bundles mbili from Australia. Ninasema thank you so much. Aya, mnataka kuona huyu mwanamke? Hebu mnipatie handle yake. Mi nilimfollow lakini nimesahau nini handle yake. Watu washaona video za huyo mama. Nilimfollow but kwani huyo alini unfollow? Kwani this guy unfollowed me? Ati following. Watu walini unfollow. TikTok King alini unfollow. Unfollow. Kila mtu mwenye stupid Nigerians. Si angeni block tu instead of unfollowing me.
Guys, anaitwaje huyo mama? Jabalo Margaret, yeah, something like that. Wait.
Oh, baby, everything.
Sarah? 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 Huyu ni ndio huyu guys.
Now they are accusing Kasongo. They were putting it in the TikTok. Eti Kasongo ndiye ameua Raila.
Nani ameweka huyu mama kwa TikTok? Na unajua following yake inaendelea juu.
You see about issue about the death of Raila. Now they are accusing Kasongo. They were putting it in the TikTok. Eti Kasongo ndiye ameua Raila. Huh? Now Raila died in Karen. Huh? When his wife was there, where was Kasongo? Where did Kasongo come from? Huh? Where did he come from? Raila has been having slow poison in him. That is what has been making him fall down sometimes. It makes
Wacha nikunywe juice. Otek Martin. Dala jamoko oyudo sida. Guys, wacheni nikaoge nitoke. Sarah, are we going out? Guys, wacheni nikaoge nitoke. Tutoke na Sarah. We get out of the house. We uko kwa hiyo deal au sio? Deal gani? Deal gani? Guys, wacheni nikaoge nitoke. Go and take a shower and leave the house. Salimia Sara. Naenda kutoa hizi Cutex. Leo umekosa comment. Kuna vitu zingine zina drain. The Odingas will drain us. They have drained us for years and I'm not ready to comment anything about that family. Hainihusu. All I know, they have billions and billions of Kenya money that is not. Afadhali wachukue hizo pesa wapatie maskini. Mungu awahurumie. Hiyo tu. Hiyo ndio maoni yangu. Hizo pesa wako nazo mingi wagawie maskini. Wamenyanyasa maskini ya kutosha. That is all I have to say. Nataka kutoa Cutex, then I go and shower. Nani ako kwa bafu? Who is in the bathroom? Nani ako kwa bafu? Huyo mtu wa tap tap amefanya I lost my mind. Mimi huwa nikikasirika I shout. If I get angry. Huyo mtu wa tap tap. Kisechiew to tap tap, kichiew to tap tap. Hey, yawa. Tero Gi wach tap tap ni. Nani ako kwa bafu? Nasikia mtu ni kama mtu ako kwa bafu. Joy girl, hi. Comment gani tena? Sijaiona. Comment gani? Ah, okay. We gets good. Nimeamka tu na hasira, nimeshout mpaka sauti imeenda. It was not necessary. But now that the voice is gone, we start from zero. Haya, tuchague nguo ya kuvaa nitoke. Nani ako kwa bafu? Verse in bad. To mana manyaka nachak penjo to Saro ling'a ling'a. Kudili na ma-Gen Z. Ati Gen Z. Kuna mtu ako kwa bafu. I wanted to go and take a shower. Ndio nivae. Lakini sasa nitavaa nini? When you have everything and you don't know what to put on. Jeans. I don't like putting on jeans. Nataka kutoa nguo ingine ya baridi hapa juu. I like matunguo twa sweta sweta hivi during winter. Hebu let's check manguo gani ziko pale juu. Let's check. I put my winter clothes huko juu.
We marathon. Very organized. Yeah. Lazima. Ukisha decide kununua supermarket. Tuone manguo za baridi, nguo za winter. Only is Jesus. Hii ni ile ya kubakibaki kwa nguo. I'm very sure. You are taking shower?
No.
Hata ile nini nyingine iko na vitu za winter. Hizi ni shower. Hizi ni tops za spring. Spring. Hii nayo inafanya nini hapa? Hizi ni top za spring guys, sio za winter as such. Hii ni ile wakati winter ikienda chini kidogo. Spring. Hii ni nzuri. Tuvae. Hebu tuone. Tuone ile ingine iko na vitu kama gani. Vitu za winter. Hizi ni vitu za spring I think, si za winter. Spring. When winter is coming to an end. Not now. Ni ya kuvaa na polo neck. Ni ya kuvaa na polo neck. So hizi ni vitu za spring. Let me get the other one. Ni ya wakati wa spring. Vitu mingi za winter ziko pale juu. Yeah, not winter. These are not winter clothes. Maybe just this trouser. I can put it on. The trouser. But the top, lazima nipige pasi maybe. Okay, let's try the other one tuone ni nini iko ndani. Let's ile iko pale.
Tima anguka pungulu. I knew. Ah. Unajua hii kitu siku fix. I have to fix it. Na vile hiyo ingine ilinisumbua kufix. What's inside here? Hata hizi ni za spring, guys. Hii ni poncho. Po. Kanunua ile kitu ya kutoa hizi mavuzi. Poncho. You know what's poncho? Hizi ni vitu za spring. How do you call this? Ponch. Hizi ni vitu za spring. It's not for winter. Yeah. Na hii sijui imetoa hizi uchafu wapi. Ati niuzie. Mimi ni duka. Hii akili ya kuuziwa vitu peleka mbali, not here. I'd rather go back and drive the bus and pay my rent than sell my things. Juu niko na njaa. Si nirudi tu kazi ikishindikana. Nijikute ninauza nini nguo yangu ati niko na njaa. God forbid. Ati niuzie. Kila mtu aende duka kanunue vitu zake na kuuzia kama nani. Hata una haya. Hizi ni vitu za spring. Hizi ni vitu za spring. Hakuna kitu ya winter hapa. Hizi ni masweta za spring. Masweta nusu nusu. Unauza nguo hata hujui mtu anaenda kufanya nini na hiyo nguo unamuuzia. Hujui kama unaenda kurogwa ati unauza nguo. Are you for real? Kuna ujinga zingine sifanyangi. Hizi ni vitu tulikuwa tunafanya nayo content, enzi za content, when content was content. Sahii tap tap imeharibu content, tunapumzika. We are resting. There is no more content creation, guys. Ni nguo za content creation. Yeah. Most of these clothes tumefanya nazo content, guys. Most of the clothes. Na mimi siuzangi vitu zangu. Niuze kwa lipi? Aya. Mutap tap the screen. You tap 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 tap. Hii tai itakaa kweli. Unajua I just nilieka tu hivyo. I didn't fix it. Hiyo energy ya kuifix nitapata siku nyingine, not now.
So our next operation, hey, hii sitangusha ita. Polo neck zangu mingi ziko huko. Watu 21 mko guest. Hebu watu mehatmi. Na wako guest wanataka followers. I think my pullovers are here. Tuone if we have pullovers here. Which one be this now? Pullover zangu ziko wapi? Huku pia kuna lots of pullovers, guys. I love pullover. Look at this one. Alafu sikie mtu ati niuzie. Na kuuzia kwa lipi? Angalia. I have this pullover in green. Ama sasa hizi ndio manguo nafaa kutoa nje na vaanga nikitoka. Naona vile nimezieka mbali. I have this pullover in three colors. I have it in cream. I have it in green. This is my best color. Red. Na imagine ninawaulizanga tuvae nini, tuvae na vile niko na manguo za winter. Then we have this in red. So these ones are winter clothes now. Now we are talking. Kuna nguo ukivaa unajitesa bana. Huwezi enda nayo nje because you will be sick. This is winter. Na vile nimezieka mbali. Then we have these pullovers. I think this is spring. Juu ni tumbo cut. Spring. Hizi ni za spring. Hizi ni za spring. Hizi matumbo cut. Hizi ni spring. Aya, that's it. We have this. He's in a football club. He goes for his football. He has friends. He goes to the cinema with his friends. What do I do with him? Again, on top of that. All I know, children who don't listen will not have it easy in the future. And that is the truth.
If you're not listening to your parents, the world is waiting for you. That is how simple it is. And the world is not easy either. The world is so mean. Eh? Utatamani mama yako. Utasema ule mama yangu mjinga. I wish she was around. How many people want their parents around and their parents are no longer around? How many? Hiyo glass straw kwa dangerous. Everyone is saying this straw is dangerous. I've been using this straw for so long, for so many years. Hizi sio kama hizo zenu za Kenya. Zinapasuka easily. Itwa huko Nyako, enda umtafute. She almost cried, I am her mother. Mi ni mamake. Nafanana na mama yake. She almost cried. Get the hell out of here, bro. Go and do your shit somewhere else. Ati enda utafute Nyako. Mtu anafungua live, anatafuta Nyako. Wewe mtu unafinya we, utanikoma. Ati we, en we mar okombe. En we ma jakanye. Weno to nyinge ng'a? Ma ojakure. I'm looking for what? What am I looking for? Kuna kitu natafuta na ni nini? Sarah, are you ready? Sarah? Be Sofiatic. Usaloso kenda. Sijui ni saa ngapi? Tukaoge nitoke. Lakini I need a, nahitaji nini? Nahitaji nguo. Nguo ya kuvaa. Unajua sija decide navaa nini. Sija decide. Cannot open this thing. Nini nafanya hii kitu isifungue? Jesus Maria. Assault shays. It is not kila kitu pungulu. Woye. Nataka kutoa hii kitu. Guys, siwezi kuwaonyesha manguo. Kuna vile TikTok ina complain I am selling things. So it can cost me my account.
So nitatafuta tu nguo chini ya maji. TikTok thinks I am selling clothes, which is not true. It might cost me my account. I can be banned if I'm not careful. Now they are closing people's accounts if they think you are trying to make money illegally on TikTok. If you are not registered on TikTok shop, I have nothing to do with TikTok shop because I'm not selling anything on TikTok, so I don't have a reason to register. I don't have a reason to register on TikTok shop, you know. I don't sell anything, so why should I register that I'm on TikTok shop and I'm not selling? People who are selling should register with TikTok. So I think nimechagua nguo ya kuvaa. Ni longi ndio sijapata. Trouser. Trouser ya kuvaa na hizo nguo nimechagua. TikTok is mistaking me to be selling things. That is so strange. Na mbona waliacha content creators wakauza vitu? Saa hii ndio wametoa hizo maruhusu zao. That is so frustrating for people who sell on TikTok. Hizi ni rules wangeanza mapema, not now. Why now? Swali ni why now? Hizi rules zimeletwa saa hii kwa nini? Because they have realized it is mostly Africans who do this kind of business online, if I'm not wrong. Wazungu gani huwa wana na Chinese wao, si ndio? Haya, so let me go and take a shower and dress up. Mafla, Mafla, habari yako? How are you doing? What are you up to? Mafla. Sasa hata kukunywa maji TikTok, you get banned. TikTok imekuwa petty. It has become very petty. Good morning. Guten Morgen. Hebu twendeni tukaoge. Sara, mtoi wangu ako ready kweli? Sara?
Ja?
Bist du fertig?
Ich muss mich doch anziehen.
Yeah, I take shower first. Schnell.
Ja, okay.
And then we go out.
Also ich kann das auch.
Das Smoking, ne? Ich sag, das sind wirklich
Hizi nguo nilivaa jana nisikunje, nisiweke vizuri. Guys, mimi nikifungua tu duka sasa nataka kuuza nguo za Zara zitauzika. Nikidecide kufungua sasa TikTok shop, they will sell.
Okay, ne? Natürlich. Oh. Sorry, Papi. Da wollte sie nicht mehr, ja. Ich habe einfach genau das Gleiche gemacht wie der, Digga.
Guys, let me go and take shower. This country with the letters. Mi huwa nikiona barua na freeze. 'Cause barua zote ukuja na wanataka pesa, pesa, pesa. Sasa hii ni gani? Pesa inatoka wapi? System. Kaeni hapo nikaoge. Pumzikeni hapo. Siingii na nyinyi kwa bafu. Nitafungiwa TikTok.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.